LisheBora kwa watoto. Tangia mwanzo kabisa mtoto anapokuwa amezaliwa, kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtoto akakua vyema na akaendelea vizuri, kukua kiakili na kimwili kwa ujumla ni lishe iliyo bora. Hivyo wazazi tunapaswa kujitahidi sana katika swala la lishe kwa watoto wetu. Lishe kwa watoto huwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ya lishe kwa watoto ni ile miezi 6 ya kwanza. Miezi 6 ya kwanza ni miezi ambayo kama nilivyosema kwenye baadhi ya masomo yangu ya nyuma, ni miezi ambayo mtoto anapaswa kunyonya maziwa ya mama peke yake. Labda kuwe kuna sababu za msingi za huyu mtoto kupewa aidha maziwa mengine au kitu kingine chochote, na lazima kiwe kimeshauriwa na wataalamu wa wahudumu wa afya. Baada ya hapo, baada ya miezi 6, kuna muda unaofuatia hapo ambao ni mrefu kidogo, basi ni muda wa miezi 6 hadi miaka 2. Huu ni muda mwingine ambao nao ni wa msingi na wa muhimu sana kwa mtoto, kwa maana ya kwamba ni muda ambao basi huwa tunawaanzishia watoto vyakula vingine kuanzia mwezi wa 7, na huwa tunaanza kwa taratibu. Kuna utaratibu mwafaka wa jinsi ya kuanza. Kwenye masomo yanayofuata naweza nikawa na somo la namna hiyo la kuelezea ni jinsi gani tunavyoweza kumwanzishia mtoto vyakula vingine nje ya maziwa pekee ya mama ambao anayapata ndani ya miezi 6 ya kwanza. Hivyo basi katika kipindi hicho ni kwamba ni vizuri sana mama akawa anafahamu jinsi ya kumwanzishia mtoto vyakula vingine. Cha kwanza lazima uanze na vyakula vya majimaji, na itategemea kuna supu kidogo unakuwa unamlambisha, kuna vijuisi, kuna mtori kidogo, kuna uji, lakini ni kulambishwa. Kwa ule mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa 7 wenyewe, ni mwezi ambao huwa kidogo una changamoto, kwa sababu mtoto alishazoea kunywa maziwa ya mama peke yake, lakini kwenye muda huo sasa ataanza kuanzishiwa vyakula vingine. Katika kipindi hicho usafi huwa ni muhimu sana, kwa sababu vyombo vitakavyotumika kwa ajili ya kumpa mtoto hivyo vyakula ni lazima viwe visafi, viwe vinaratibiwa vizuri, na hivyo anavyopewa mtoto lazima viwe katika mazingira mazuri, kwa maana ya uvuguvugu mzuri au moto mzuri, sio vyakula vimepoa ambao havijahifadhiwa vizuri, kwa sababu ni muda ambao watoto wengi hupitia changamoto za kuharisha na kupata baadhi ya maambukizo ambayo sio mazuri. Kwa ndani ya miezi 6 ile mpaka miaka 2 ni muda ambao mtoto anaanzishiwa vyakula vingine, lakini vile vile anaendelea kunyonya maziwa ya mama. Kiufupi sana ni kwamba kwenye muda huo ni at least mtoto anatakiwa apate milo isiyopungua 5 kwenye muda wa miaka sita wa miezi 6 hadi miaka 2. Kwa kule nyuma, kwa ile miezi 6 ya maziwa pekee kwa siku, mtoto anatakiwa apate kunyonya maziwa au kupata maziwa si chini ya mara 8 kwa masaa 24. Kwa maana nyingine ni kila baada ya masaa 3 mtoto anahitaji anyonye, na hiyo ni level ya chini. Lakini mama unaaswa kumnyonyesha mtoto kwa jinsi atakavyoweza kunyonya, hata kama ni muda wote mpe. Kwa hiyo sasa, baada ya kipindi hicho cha miezi 6 hadi miaka 2, kipindi ambacho kimebakia sasa ni kipindi cha miaka 2 hadi miaka 5. Kwa watoto hasa tunachukua mpaka miaka 5 au chini ya miaka 5, pamoja kiutaratibu watoto wanaenda mpaka miaka 17, lakini katika umakini na katika shida nyingi ambazo zinatokea za watoto tunachukua mpaka ile miaka 5. Kwa kipindi cha tatu ni kipindi cha miaka 2 hadi miaka 5. Hicho ni kipindi ambacho basi Mtoto kidogo anakuwa ameanza kupata nguvu, hata wazazi kidogo ile ngija ngija ya kulelea inakuwa inapungua kidogo. Mtoto anaanza kujitegemea, anaweza kuanza kufanya baadhi ya mambo na hata kula mara nyingi anakuwa asumbui sana. Lakini kipindi hicho baada ya miaka 2 ni kipindi ambacho watoto wengi huweza kusikitika kwa sababu wanatakiwa waachane na nyonyo ya mama. Mimi niliambiwaga kwamba nilinyonya miaka 3, mama aliniruhusu, lakini mama siku hizi wengi wao hawapendi, sijui wanachoogopa, mnajua wa mama. Lakini ukweli ni kwamba ni kipindi kigumu sana kwa mtoto, kwa sababu ni kipindi ambacho anaambiwa aache nyonyo. Nikisema nyonyo, hata kama unacheka unaelewa maana yake ni nini. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kipindi ambacho kidogo ni kigumu kwa watoto, kwa sababu ni kipindi ambacho wanaachana na nyonyo. Kwa hiyo wanabaki kutegemea vyakula vya kawaida sasa. Vile vile ni kipindi cha hatari sana vile vile kwa mtoto, kwa sababu kama hatapata lishe bora ndani ya yule miaka 2 mpaka 5, nacho ni kipindi ambacho mtoto huwa ukuaji wake unakuwa sio mzuri. Na hapo pia tunapenda anapoenda kuanza ule mwaka wa pili, basi asipate lishe pungufu ya milo 5. Atakavyokuwa anaendelea mbele, ile milo itazidi kupungua. Lakini ule mwaka wa pili kwenda wa tatu, kama inawezekana apate milo 5. Atakapozidi kuongeza miaka, basi milo itaendelea ikipungua. Na kwa mtoto standard kabisa hiyo ndani ya miaka 5, ni vizuri asipunguze milo 4, kwa sababu ya kwamba kuna chai asubuhi, saa 4 labda kuna uji, mchana cha mchana, na jioni saa 10 anataka pata uji, alafu jioni akala chakula cha jioni na watu wengine. Kwa hivyo ni vipindi vikubwa na vikuu sana vitatu kwa ajili ya lishe bora kwa ajili ya watoto. Sasa nizungumze kwamba baada ya ile miezi 6 kuelekea mpaka miaka 5 ni kipindi ambacho wazazi tunapaswa kutengeneza milo ambayo ni kamili, kwa sababu watoto wanakuwa ndo wanaitegemea. Milo ambayo ni kamili, lakini ambayo imebeba protini kubwa zaidi, kwa sababu protini ndio inahusika na ukuaji wa watoto. Kuna kipindi ambacho nilikiona siku moja kinarushwa, wanasema kwamba nyama nyingi nyumbani anapewa baba, watoto wanapewa nyama chache, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Mara nyingi watoto nao wanapaswa, sisema baba msipewe nyama, mnaonisikiliza msije kuniloga. Watoto nao wanapaswa wapewe nyama nyingi, kwa sababu ndio muda wao wa kukua. Wewe baba mwenzangu, wewe umeshakuwa lakini endelea kula nyama. Kwa hiyo ni kipindi ambacho basi watoto wanahitaji protini nyingi sana kwa ajili ya maendeleo yao ya mwili, ili wapate kukua vizuri kiakili na kimwili. Nimependa leo kugusia hayo maeneo na jinsi milo inavyotakiwa itolewe, lakini kipindi kijacho nitaendelea kuelezea swala zima la lishe katika uchanganuzi maalum.